Karibuni tena penzi kwenye video nyingine ya mimi Bariki. Natumaini hamjambo, mkazima afya mimi sijambo. Na leo penzi kuja kuongelea umuhimu wa kufanya mazoezi. Kwa nini sisi binadamu tunahitaji kufanya mazoezi? Au labda unataka kuanza kufanya mazoezi lakini hujui uanzie wapi, au unafanya mazoezi lakini unajisikia uvivu kwenda huko kila siku, au unaona labda uko peke yako unafanya mazoezi peke yako na vitu kama hivyo. Na kabla bado tuendelee na hii video, nakuomba usisahau ku like hii video na pia nakuomba usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe. Hapa chini kuna kakengele, ukishamaliza kusubscribe na kabonyeza kana kusaidia kupata taarifa kila pale napokuwa na post video mpya. Na pia penzi, naomba msahau kutoa maoni yenu, wewe unafanyaje mazoezi yako, unafanya mara ngapi kwa wiki, au ni vitu gani unafanya na vitu kama hivyo, sote tuweze kujifunza, tupate maujuzi kutoka yani kwa watu mbalimbali. Si mnajua tena mimi napenda kuongea na nyie na nyie mnapenda kuongea na mimi, si eti? So kitu cha kwanza penzi ambacho mimi huwa napenda kusema au mimi napenda kujiambia kwamba kila mtu anapaswa ajue kwamba mazoezi ni muhimu kwa afya yetu, ni muhimu kwa uhai wetu. So kama hufanyi mazoezi, of course utakujisikii vizuri. Kama hufanyi mazoezi utakuwa hauna hali nzuri kiujumla. So kufanya mazoezi na kula vizuri viko sawa. So usizani kwamba utafanya mazoezi afu ule unavyotaka kwamba utakuja kupungua au utakuja kuwa na afya nzuri. Fanya mazoezi pia kula na vyakula vizuri pia, okay? So kufanya mazoezi ni mazuri sana, yanasaidia sana afya yetu, yanasaidia sana mzunguko wa damu. Na sote tunajua kama mzunguko wa damu kama uko vizuri mwilini, kama mzunguko wako wa damu unafanya kazi vizuri, maana yake nywele zako zitakuwa, ngozi yako itakuwa nzuri, moyo wako utapumua vizuri, utapata hewa vizuri na vitu kama hivyo. So viungo vyako vyote vinahitaji kufanywa mazoezi, na mazoezi ni muhimu sana kwa sababu mtu mwingine unaweza kuwa tu unajisikia maumivu bila sababu, labda mgongoni, labda sijui miguuni, labda sijui wapi, ni kwa sababu kwamba labda mwili wako unahitaji mazoezi kidogo. Na mazoezi yanafaa sana kwa watu ambao wanafanya kazi za maofisini au wanafanya kazi ambazo hazitumii nguvu, au kama mtu unakaa sehemu ambayo labda unapanda tu basi, unapanda tu treni muda wote. Kwa mfano kama mtu unakaa Ulaya, kama unakaa Ulaya au kama unakaa sehemu ambayo ile kuna usafiri muda wote, unajua kwamba mtu hautembei mara kwa mara au ufanye mazoezi mara kwa mara. So kufanya mazoezi ni muhimu sana kwa watu kama hao. Na pia penzi, usianze kufanya mazoezi kwa sababu umeambiwa na daktari. Usisubiri kuambiwa kufanya mazoezi kwa sababu daktari kakwambia hey, una pressure, kwa anza kufanya mazoezi. Anza leo, anza wewe mwenyewe, haijalishi uko mwembamba, haijalishi uko mnene. Kila mtu ni muhimu kufanya mazoezi. Mazoezi ni muhimu kama nilivyosema. So usisubiri uugue, usisubiri ulazwe kwa sababu ya pressure, usisubiri uugue kwa sababu ya kisukari, usisubiri uugue sijui ya magonjwa ya moyo, hapana. Anza leo wewe mwenyewe bila kuambiwa. Watu wengi huwa mimi nawaambiaga, lakini mwisho wa siku hata ni ndugu zangu nini, mwisho wa siku mpaka daktari anawaambia, anasema napaswa kuanza kufanya mazoezi. Usisubiri mtu akulazimishe au akukumbushe, okay? Wewe anza wewe mwenyewe, kwa sababu pale utapokuwa umelazwa au utakuwa na ugonjwa wa moyo au utakuwa na nini, utakumbuka, utasema ningeanza mapema. Ndio ule msemo, ni msemo, ni methali nini, ningejua uja baadaye. So anza wewe sasa hivi, na wewe mwenyewe ndio utakuwa unajihurumia. Ndio ndugu zako atakuhurumia kama una magonjwa mbalimbali kwa sababu, au labda una magonjwa ya pressure ya manini, lakini wewe mwenyewe ndio utakuwa unajilaumu zaidi. Wewe mwenyewe ndio utakuwa unajipa lawama kwamba ningejua ningefanya mazoezi mapema, ningejua ningefanya hiki mapema, okay? Na kitu kingine wapenzi, kama mtu unafanya mazoezi ni mazuri sana, hasa kama unataka kupungua. Okay? Kwa mfano kama mtu ambaye anataka kupungua na diet, ambaye anafanya diet labda ali vyakula fulani fulani, apungui kama yule mtu ambaye anafanya mazoezi. Kama unafanya diet na mazoezi, utapungua tu vizuri, mwili wako utakuwa vizuri, mwili wako utajibana. Kwa mfano kama mtu unapungua mikono yako italegea, itajibana kwa sababu ile misuli inabana, okay? Kwa sababu yani mafuta yakitoka kuna baki misuli, misuli inajibana, okay? Lakini ukipungua kwa sababu ya diet, ukipungua yani tu kwamba unabadilisha tu vyakula, auli vyakula, yani auli vyakula fulani unapungua hivyo, hapana. Fanya mazoezi pia, fanya na diet, ndio mwili wako utakuwa vizuri. Ndio maana mimi kuna saa nyingine watu wengine walikuwa wanasema Bariki uko mnene lakini nyama zako hazijalegea. Hapana. Ni kama nilivyoanza kufanya na nyinyi kupungua, nianza kufanya mazoezi pia. So ni muhimu sana kufanya mazoezi kama unataka kupungua, kwa sababu mwili wako utakuwa unaonekana vizuri. Lakini ukifanya bila mazoezi, mwili wako ndio utakuwa zagazaga, okay, na legelege. Na kitu kingine wapenzi, anza kidogo kidogo kufanya mazoezi. Usijipe stress, usiende kule labda uko gym, uko wapi, unaona mtu anakimbia dakika 30, wewe unakimbia dakika 1, unahema. Hapana, kila mtu anaanzaga taratibu, anaanzaga kidogo kidogo. Mimi nakumbuka mwaka jana au ya mwaka jana nilianza kufanya mazoezi, lakini nianza na stress, nianza na kelele, nianza na nini na nini na mikeke na manini. Mwisho wa siku nikashindwa kufanya mazoezi kwa sababu nilikuwa naenda kila siku nafanya hiki nafanya hiki nafanya hiki, mwisho wa siku nikachoka. Okay, mwili wangu ukachoka kufanya mazoezi. So sasa hivi nilivyoanza, nianza kidogo. Kwa mfano nianza kwenye mashine, kwenye ile mashine Ya kutembea. Natembea pale kama dakika 30 afu naenda nyumbani. Sifanyi kitu kingine tena. Natembea kwa dakika 30 afu naenda nyumbani, okay? So anza kidogo, usijipe stress. Leo utafanya dakika 30, kesho utafanya dakika 40. Na hivyo utaendelea, utaendelea, na pia utajifunza kufanya vitu vingine of course. Lakini ukienda kufanya mazoezi au ukianza kufanya mazoezi, unafanya vitu ambavyo huvijui, unafanya hiki, unaenda huku, unaingilia hiki, mwisho wa siku utakuja kukata tamaa na utakuwa hautaki kwenda kufanya mazoezi. Na kitu kingine wapenzi, usifanye mazoezi kwa sababu mtu fulani kakusema we ni mnene, hapana. Au labda we nenda upungue. Je, hiyo siku hao watu wakiacha kusema utaacha kufanya mazoezi? Hapana. So fanya mazoezi kwa nafsi yako wewe, jifanyie wewe mazoezi. Kumbuka kwamba huu ni mwili wetu tumepewa na Mungu. Huu mwili tunapaswa tuujali kwa hali na uvumba, okay? So kufanya mazoezi jifanyie kwa nafsi yako wewe mwenyewe. Usifanye mazoezi kwa sababu labda mtu fulani kanisema, labda boyfriend wangu anasema mimi ni mnene, labda ndugu zangu anasema mimi ni mnene. Watu wataongea, na usiona mtu mwingine saa nyingine unaweza kuwa uko mnene watu hawasemi, lakini ukipungua, umependeza, umefanya nini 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 na vitu kama hivyo. Watu wapo pale kila siku kuongea, lakini wewe mwenyewe ndio unapaswa ujiulize unataka nini moyoni mwako. Kama unataka usiwe na afya nzuri, hiyo ni kwako wewe mwenyewe, lakini usifanye mazoezi kwa sababu ya mtu fulani. Jifanyie mazoezi kwa nia yako wewe mwenyewe na kwa nafsi yako wewe mwenyewe. Na kitu kingine wapenzi, ujipe moyo wewe mwenyewe, kwa sababu mimi nikiwa huwa nakimbia, kwa mfano kwenye ile mashine ya kukimbia, au nafanya kitu kingine ambacho unasikia kabisa ni kizito, lakini huwa najiambia Bariki, kumbuka ni kwa nini unafanya mazoezi, kwa nini au unabeba hivi vyuma, kwa nini unafanya hiki na hiki, okay? Yani ujishangilie. Ujishangilie we mwenyewe, useme unaweza, we ni msichana mzuri, we ni malkia wa nguvu na vitu kama hivyo. Yani ujishangilie we mwenyewe, ujipe sifa we mwenyewe ukiwa unafanya mazoezi, okay? Na afu na hiyo hapo itakuja kusaidia huko mbeleni kwamba yani utakuwa uogopi kitu chochote, utakuwa unajua kwamba wewe unaweza, si unajua tena. Na kitu kingine wapenzi, ukiwa unafanya mazoezi usifanye tu mazoezi ya kutembea. Kwa mfano kama unafanya mazoezi gym, usifanye mazoezi ya kutembea tu, fanya mazoezi ya kunyanyua vyuma kidogo au kutumia mashine nyingine, kwa sababu hizo mashine nyingine ndio zinakusaidia kutight mwili wako. Pale unapokuwa unafanya tu kutembea, kufanya nini, unakuwa tu unapoteza tu karoli, unakupotezi kitu chochote mwilini, kama ni mafuta au kama misuli yako kubana na vitu kama hivyo. So hakikisha ukimaliza kutembea kama dakika 20, dakika 30, unafanya vitu vingine pia, kama ni kunyanyua vyuma kidogo, kama ni kutumia mashine nyingine kama za tumbo, za mgongo, za nini, kwa sababu za mikono, kwa sababu ndio zinasaidia sana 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 kupunguza mtu. Na mtu mwingine anaweza kwenda akashinda gym, anatembea tu kwenye ile mashine ya kutembea lisaa lizima, lakini mtu mwingine akaenda akatembea pale dakika 10, dakika 20, afa akafanya vitu vingine, huyo mtu atapungua zaidi kuliko wewe ambao umetembea masaa 200. Kwa hiyo yani kufanya mazoezi na kutumia mashine nyingine na kutumia vyuma ni muhimu sana sana sana, okay? Na kitu kingine wapenzi ni kuvaa nguo nzuri kuwa unaenda gym. Zile nguo ambazo zitakufanya unajisikia vizuri. Yaani nguo kwa mfano kama ni suruali, yani suruali ambazo zinavutia, viblouse ambavyo vinavutia. Sasa hivi mimi nimevaa hata huwa mimi naipeleka gym, lakini kuna nguo ambazo huwa navaga gym huwa zinakuonyesha mtu, yani zinakuonyesha mtu kwa mfano kama tumbo lako una matumbo mawili, una matumbo matatu, zinakuonyesha. So labda hii wiki una matumbo nanili mawili, labda wiki ambayo inakuja au baada ya mwezi utakuwa hilo tumbo litapungua, litakuwa tumbo moja, na utakuwa unaona pale kwenye zile nguo. So ni muhimu sana kuvaa nguo ambazo zipo cute, zipo yani zipo nzuri, yani zipo kisichana sichana hivi, kwa sababu zinakutia moyo, zinakutia ile nani yako unafanya mazoezi na rangi na nini. Na pia ziandae nguo kama unaenda kufanya mazoezi kesho, ziandae nguo ziweke sehemu ambayo unakuwa unaziona, kwa sababu yani hizo nguo usiweke sehemu ambazo unaziona, kwa sababu inakuwa ni rahisi sana we kuzivaa. Na pia pale mtu kuna nguo nzuri unakuwa unaona kabisa umependeza, unafanya nini na vitu kama hivyo. Na pia penzi, kama umeshaanza kufanya mazoezi lakini haujui kama umepungua au haujui labda hauna hakika kama umepungua sana, fanya hivi, kabla hujaanza kufanya mazoezi, weka zile nguo zako ambazo zilikuwa hazikutoshi au hizi nguo zako ambazo unavaa sasa hivi, na mwisho wa siku utakuja kuona zile nguo zako za zamani ambazo zilikuwa hazikutoshi zinakubana zitaanza kukutosha. Mimi nilifanya hivi, niliweka nguo zangu zote ambazo zilikuwa zinanibana nilivyokuwa nimeongezeka kilo, nimekuwa nimeongezeka uzito. So alafu sasa hivi hizo nguo nimeanza kuzivaa tena kwa sababu zimeanza kunitosha, hazinibani sana. Na hizi nguo ambazo nilikuwa nimenunua kwa sababu nilikuwa nimenenepa, nilikuwa sasa hivi nikizivaa kama ni suruali kuna baki nafasi, kama ni blouse na kuina inanilegea legea au inaachia kidogo. So ni muhimu sana kutunza nguo zako zote ambazo unakuwa umevaa wakati umepungua na wakati hujapungua. Na pia wapenzi, ndio hivyo vitu ambavyo nilikuwa nataka kuambia kuhusu mazoezi. Ni muhimu sana tufanye mazoezi, usisubiri kuambiwa na daktari kufanya mazoezi.
Fanya uwe mwenyewe. Na pia kingine wapenzi, ukiwa unafanya mazoezi usiangalie simu yako ukiwa gym. Kama uko unafanya mazoezi, weka simu yako mbali. Mimi huwa muda mwingi huwa napiga picha naweka kwenye Instagram, Insta story nini, lakini nafanya hivyo nikiwa nimeshamaliza, kwa sababu saa nyingine unaweza kushika simu, labda mtu kakutumia message, labda mtu kakufanya nini, kakupigia simu, mwisho wa siku kwa sababu kilichokupeleka pale. Mimi huwa naonaga wasichana wengi nikiwa nafanya mazoezi, kama mtu anakuwa pale muda mrefu lakini hafanyi kitu, yani hafanyi vitu vikubwa, anakuwa muda wote kwenye simu, labda anaongea kwenye simu au anatuma message kwa mtu, lakini amekuwa pale karibia lisaa lizima. Okay, so weka simu yako chini ukienda kufanya mazoezi, fanya mazoezi vizuri, na ukishamaliza kufanya mazoezi, piga selfie yako, piga picha yako, jishebedue, jifanye nini, lakini ukiwa umeshamaliza fanya mazoezi. Okay, so wapenzi, ndivyo hivyo kwa leo. Zingatia vitu nilivyokuambia, na kama unashindwa, labda unajiuliza, labda unashindwa kwenda kufanya mazoezi peke yako, hapana. Mimi kila siku naenda nafanya mazoezi mwenyewe, siendi na mtu, lakini nakuwa najua kwa nini nienda kufanya mazoezi. Okay, so kama unataka kuanza kufanya mazoezi au hujui ufanye nini, no, unaweza kuniandikia kwa Instagram, kwa Facebook, tukaongea. Kama unavyojua tunaongeaga kila siku. Kama mtu ananiuliza swali huwa najibu, na sio lazima uende gym, unaweza tu kufanya mazoezi ya kukimbia, ya kutembea, ya kufanya nini, at least kwa siku kufanya mazoezi labda dakika 30 kama unatembea, au kwa wiki ni vizuri kufanya mazoezi mara 3 kwa wiki. Mimi muda mwingi kama nina muda huwa nafanya mazoezi mara 3 kwa wiki au hata mara 4, lakini mimi saa nyingine huwa sina muda sana, so ile wiki ambayo naifanikisha kama niko, yani ile wiki ambayo nafanikisha kwamba nitakuwa nyumbani, labda mara nyingi huwa nafanya labda siku 5 mfululizo na vitu kama hivyo. So hakikisha unajali afya yako, na pia fanya mazoezi, pia balance na chakula chako. Usifikiri utakula kila siku vyakula vya ukaanga alafu upungue au ufanye mazoezi, mazoezi yako yafanye vizuri. Hapana. Balance chakula na balance mazoezi, na mazoezi yafanye lifestyle yako, usifanye kwa sababu tu kwa muda mfupi. Hapana. Fanya mazoezi kila siku, utakuwa unajisikia vizuri, utakuwa una stress, utakuwa uko positive, utakuwa unabariki watu kila siku. Okay? So wapenzi, ndivyo hivyo kwa leo, na msahau kutoa maoni yenu, mnataka video gani nyingine kwa wakati mwingine. Tuonana kwenye video nyingine. Kwaherini.